Wakati anafikishwa mahakamani, mwanaharakati huyo amesikika akisema maneno ya Kiingereza, "Ruto must go," akimaanisha Rais Ruto anapaswa kuachia ngazi. Kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai ya Kenya imedai Mwangi alikamatwa nyumbani kwake Nairobi, anashikiliwa kituo cha polisi mjini humo na atafikishwa mahakamani leo. Amekana hatia na kuachiwa kwa dhamana ya shilingi za Kenya milioni 1 sawa na dola za Marekani 7,000, huku akiendelea kumkosoa Rais Ruto. Mwangi amewaambia wafuasi na waandishi wa habari nje ya mahakama hiyo, rais huyo anawaogopa vijana kwa sababu wanaenda mitaani kwa hiari yao kudai maisha bora.
The charges are silly charges. They're just silly charges. There's nothing. I didn't have any ammunition.
Mashtaka ni mashtaka ya kijinga.
I didn't have any, what do you call them, tear gas canisters.
Ni mashtaka ya kijinga tu, hakuna kitu.
So they came to me, they had a warrant to search my office, which they did.
Sikuwa na risasi wala mabomu ya machozi.
They didn't find anything.
Walikuja kwangu na hati ya upekuzi wa kupekua ofisi yangu.
They came to my house, they found nothing. They carried my notebooks, my personal journals.
Hawakukuta chochote.
They took my phones, my computer, and my hard drives.
Walikuja nyumbani kwangu, hawakukuta chochote.
But they will find nothing because I'm not a lawbreaker.
Nyaraka zangu binafsi, simu, kompyuta na kadi zake, lakini hawatapata chochote kwa sababu mimi si mvunja sheria.
We are being called terrorists because we terrorize the president, who is a lawbreaker. So they came to me, they had a warrant of search my office, which they did. They didn't find anything.
Tunaitwa magaidi kwa sababu tunamtishia rais ambaye ni mvunja sheria.
They came to my house, they found nothing. They carried my notebooks, my personal journals, they took my phones, my computer, and my hard drives.
Ninadhani tunamtia hofu yeye na utawala wake, lakini hatumtishi kwa kweli.
But they will find nothing because I'm not a lawbreaker.
Tunachojaribu kufanya ni kudai haki zetu kama raia.
We are being called terrorists because we terrorize the president, who is a lawbreaker.
Hakuna kitu. Watoto wanaokwenda mitaani na bendera na bango hawafanyi kitu ambacho kiko nje ya katiba.
I think we terrorize him and his administration, but we're not terrorizing him actually. What we try to do is demanding our rights as citizens. There's nothing. The kids who go to the streets with a flag and a placard are saying that is outside the constitution.
Kwa upande wake, Njanja Maina, wakili wa Mwangi, amepongeza uamuzi wa mahakama ambao umetii katiba ya nchi hiyo na kutenda haki kwa mteja wake.
They did not have anything to charge him on. And as you can see, this is just a fishing expedition.
Hawakuwa na chochote cha kumshtaki. Na kama unavyoona, huu ni msafara wa uvivu tu.
But we are happy that the court has taken cognizance of the fact that Boniface Mwangi is a well-known and respected Kenyan citizen.
Lakini tumefurahi mahakama inazingatia ukweli wa Boniface Mwangi. Ni raia anayeheshimika kwa Kenya.
There is nothing he will do about the fact that now he has been released.
Hakuna atakachofanya kwa kuwa sasa ameachiliwa.
He will go along with his duty that they had to hold him down on.
Ataendelea na maisha yake tu. Hata upande wa mashtaka, wanaendesha mashtaka hawakuwa na pingamizi la kuachiwa.
And as you saw, even the prosecution themselves, the prosecution had no objection to him being released.
Wanahitaji kujikumbusha, kuwa na mkutano na kukaa chini na kusema ni nini tunafanya.
So whatever fishing this expedition this is, I mean, they need to come to their senses. They need to recall themselves, have a meeting and sit down and say, what is it we are actually doing?
Naye mkurugenzi mtendaji wa Vocal Africa, Hussein Khalid, amedai serikali ya Kenya ilikuwa inataka kuongopea umma kwa kutumia sheria ya ugaidi.
I think that it's clear now that what the state was trying to do, trumped up charges using terrorism laws to actually subvert the cause of justice, has been defeated.
Ninadhani ni wazi sasa kile ambacho serikali ilikuwa inafanya, kudanganya mashtaka kwa kutumia sheria za ugaidi kupotosha haki, kimeshindwa.
We are glad that the prosecution has dropped the terrorism-related charges, and they've now decided to work with possession.
Tunafurahi upande wa mashtaka umeondoa mashtaka yanayohusiana na ugaidi na sasa wameamua kufanya kazi na milki ya silaha.
They've now decided to work with possession of ammunition.
Hii inaonyesha ni wapi sisi kama nchi tupo kimya. Serikali itanyamaza kimya, na tunataka kuihakikishia serikali kuwa tutaendelea na kazi yetu ya kuhakikisha kuwa katiba inalindwa na haki za binadamu zinaendelezwa.
This shows where we are as a country, that the government will stoop very low to just silence dissent, to silence critic, and we want to assure the government that we will continue with our work of ensuring that the Constitution is protected and human rights are promoted.
Hati yake ya mashtaka iliyoonekana na shirika la habari la AFP imemshtaki kwa kumiliki vifaa vya kutoa machozi vitatu bila mamlaka halali pamoja na msururu mmoja wa risasi tupu. Mwangi alikamatwa mwishoni mwa juma lililopita na kushtakiwa na kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai kwa kufadhili vitendo vya kigaidi ambayo amekanusha. Muungano wa mashirika ya kutetea haki za binadamu umepongeza uamuzi wa mahakama nchini Kenya kufuta mashtaka ya ugaidi. Hata hivyo, wanaharakati hao wamesema wanasalia na wasiwasi mkubwa na katika kesi nyingine zaidi ya 100 na kuzitaka mamlaka kuacha mbinu ya kudhibiti upinzani wa umma. Mohamed Wamlume, UFM.
UFM. Kutoka